Niwaelezee kuhusu maisha yangu. Kwa majina najulikana kama Edward, but jina nilopewa na mzazi ni Edwin. Ni mtoto wa pili katika familia na ni familia ya watoto wanne. Ya babangu ana wanawake watatu. So kiufupi sijalelewa na mama mzazi. Pengine mngetamani kujua kwamba ni kwa sababu gani ama ni nini kilitokea. Mimi nilijikuta nikiwa kwenye mikono ya mama wa kambo, na nimekuja kumwona mamangu kitu kama 99 ya. So tukakaa naye huo mwaka mmoja nikiwa na mdogo wangu mwenye ananifuata na mdogo wangu wa mwisho. Baada ya hapo akatoka kwamba anaenda kufuata miogo kwa ajili ya chakula kwa dadake. Tukamsubiria, wakati huo akawa ametuacha na bibi yangu ambayo ni marehemu kwa sasa. Tukamsubiria, tukamsubiria, hakuweza kutokea. Hiyo ilikuwa ni kitu kama mwaka 2000. Ya kuhusu, pengine mnaweza mkajiuliza kwamba kuhusu masomo ilikuwaje. Nitawaambia tu, endeleeni kunisikiliza. Tukakaa mpaka huo mwaka 2000 nikiwa tayari na miaka 12. Ndipo ambapo nilianza kutamani kwenda shule. Ikabidi nimtafute dadangu ambao mtoto wa baba mkubwa. Tulizaliwa kama siku moja tu, ya tulitengana kitu kama masaa tu. Baada ya hapo kamtafuta akiwa yeye tayari yupo kitu kwenye darasa la 4. Ikabidi nianze kuongea naye, nikamwambia natamani kujua kusoma. Akaanza kunifundisha kusoma akiwa yeye yuko la 4, mimi sijaanza shule. Mpaka nikajua kusoma nikiwa bado naishi na bibi. Baada ya hapo nikawa nimejua kusoma na kuandika pia. Ikabidi barua ilitoka mjini kwa baba akiwa amemtumia bibi. Barua ilikuwa inasema hivi. Tukutane katika sehemu ya pili ujue barua ilikuwa inasemaje na ilikuwa inaelezea nini. Utajua mengi zaidi, endelea kunifuatilia. Utajua mengi zaidi, endelea kunifuatilia. Kikubwa subscribe, like, share, comment. Watu wazidi kupata hii story. Nitawapa story yangu mpaka mwisho, na pia niwaahidi tu kwamba kuna video nataka nitengeneze ambayo itahusiana na maisha yangu. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia, kuna mambo mazuri zaidi yanakuja. Okay, asanteni.